Wa? Nipanguseko hizi viti vyangu. Kuna vumbi. Hii kazi ni ngumu lakini unajikaza tu. Pangusa hii viti na hii baridi. Oh, nani na ananipigia simu? Ni nani? Nakaa new number. Hello? Hello? Mambo? Uko mzima? Naongea na nani? Ati unaitwa Chimi? Sasa namba yangu ukatoa wapi bane? Ulitoa wapi namba yangu? Ati ulitoa Facebook? Oh, haina sita. Niambie basi. Pia mimi niko mzima, mimi naishi Kitale. Kwetu ni Kitale. Wewe uko wapi? Te Nairobi. Unaishi Nairobi? We, si ni vizuri kama unakaa Nairobi. Lakini natamaningi kukuja Nairobi. Sasa raundi nitakuja ama nini? Nikuje nitembeeko tu Nairobi nioneko vile Nairobi inakaa. Eh, Nairobi ndio nataka. Okay. Sasa si uniambie tu ukweli ulikuwa unataka aje ndio umenipigia hii simu juu. Sasa unajua sikujui vizuri na wewe unasema ulitoa namba yangu Facebook. Sasa sinafaa wewe ndio inafaa uniambie vile unataka. Ulikuwa unataka aje? Tulikuwa unataka nikuwe girlfriend yako. Watawezana na mimi? We? Unajua sisi watu wa Kitale tunakulanga ukali tu, juu tunapanda mahindi mingi. Korokoro moja mimi nakula tu lunch na jioni nimemaliza. Sasa nyi watu wa Nairobi ati mnanunuanga sijui unga ya mfuko. Itanisika tumbo kweli? Mimi nataka kitu yenye nakula mpaka nasikia uzito kwa mwili wewe. Si ati nakula kitu nakaa tu hivi hivi. Okay, ni sawa, utanisiakia. Hata Nairobi kuna kuanga na kisiagi. Hey! Wa? Mimi natanianga tu ni usiago peke yake. Kumbe hata Nairobi kuna kisiagi. Basi ni vizuri, haina shida. Mm. Okay. Oh, mimi naitwa Jenny, mimi naitwa Jennifer. Hiyo chini uliona tu huko ni ya kujiekele. Mimi naitwanga Jennifer Nandako. Eh. Ati niko na watoto wangapi? Wewe kichwa yako ni mzuri. Kwa unataka kuniipia watoto ama unataka nini? Wewe ulikuwa unanitaka ama unataka watoto? Hapana, kama unanitaka ungeniambia tu nakupenda. Wacha kuniuliza mambo ya watoto. Watoto hiyo ni siri yangu. Hiyo ni kama M-Pesa. Wewe unaweza patia mtu M-Pesa pin yako? Si lazima ukae na huyo mtu mjue vizuri ndio at least unaweza kumpatia M-Pesa pin yako. Eh, sasa mimi siwezi nikakwambia mambo ya watoto wangu na tuchaka yako na wewe. Mpaka tukae tu vizuri. Ndio naweza nikakwambia sasa mambo ya watoto wangu. Kama hata niko na 10 wewe usijali. So umenipenda? Eh. Ati halafu miaka. Wewe kichwa yako ni mzuri ati miaka ya nani? Miaka yangu ama yako? Unataka kujua miaka yangu? Eh? Hebu nikuulize. Kwani wewe unaandikisianga watu kwa nini? Kwa ile pesa za wazee? Ama unataka kunipatia pesa za wazee? Mbona unauliza miaka yangu? Wewe unanitaka ama unataka miaka? Ama wewe ni mtu wa Illuminati? Mbona unafuatilia maisha yangu na familia yangu yote? Hapana, mimi sitaki. Usinipigie kwa simu tena. Pengine nyinyi ni watu wa Illuminati wanasemanga Nairobi Illuminati. Eh, shindwe.
Hao watu wa Nairobi hii hapana. Yaani mtu anaanzaje kuniuliza ati niko na watoto wangapi, ati sijui niko na miaka ngapi. Kwani anataka kunipatia pesa ya wasee ama ndiye anaandikisie pesa ya wasee? Asinilete. Achane na mimi. Kama alipata namba yangu Facebook, arudi tu hata Facebook. Atapata kuna watu wengi Facebook wasichana tena wazuri wazuri. Achukue mmoja. Achane tu na maisha yangu. Sio mtu hawezi kuja kunianza kuniuliza mambo ya watoto wangu na miaka zangu. Miaka zangu anataka kunipelekea wapi? Kwani anataka kuniiba? Ama oh, nimekumbuka kitu. Si wanasemanga ati hawa watu Illuminati wanataka kujua miaka ya mtu, uko na watoto wangapi, ndiye akutangaza ati anakupenda. Anakununulia hapo ka pikipiki na kakari ka second hand, unaanza kusema ati ulipata mwanaume mzuri. Kumbe ni kifo. Mimi hapana, mimi ta siesi. Wacha tu nikae na hiyo maskini yangu. Uzuri nakula, nalala vizuri, watoto wangu wanaenda shule. Kwani kuna shida gani? Sitaki kujiweka na maisha ya dunia hii. Ni maisha ya makari. Makari ni sawa. Si hata mimi natembeanga tuna mguu na nafika. Mimi hata nimezoea kutembea na mguu, sijazoea mambo ya makari. Wawachane tu na mimi kabisa. Anikome, sitaki ujinga yake. Mimi makari ilinishinda, nimezoea kutembea tu na miguu.